Naam, moja kwa moja hadi jijini Nairobi. Runinga za nchini Kenya zimeripoti kuwapo kwa hali ya sintofahamu juu ya hatima ya maandamano ya vijana wa kizazi kipya Gen Z. Runinga ya KTN News imearifu.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga anaonekana kubadilisha mwelekeo wa kutaka kushirikiana na serikali. Kwenye mtandao wa X, kiongozi huyo amesema kuwa amesikia sauti ya vijana wa Gen Z baada ya kupokea ujumbe wao kupitia viongozi wa ODM aliokutana nao. Hayo yanajiri siku moja baada ya kuonekana na Rais William Ruto ambapo waliafikiana kufanya mazungumzo ya taifa kwa lengo la kuleta maridhiano nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a, hatima ya mazungumzo hayo yaliyokuwa yameratibiwa kuanza Jumatatu haijulikani.
Yaelekea kuwa shinikizo za Gen Z nchini zinaendelea kutikisa mwelekeo wa siasa. Kwenye hatua ambayo haikutarajiwa, kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa amejitokeza kwenye mtandao wake wa X na kusalimu amri. Raila amesema, na nikimnukuu, "Nimeambiwa na hawa viongozi kwamba mmesema hamtaki handshake. Ujumbe umefika." Kauli yake inajiri muda mfupi baada ya kiongozi huyo kufanya kikao na baadhi ya wanachama wa chama chake cha ODM. Kikao hicho kilijumuisha seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, mbunge maalum Crystal Asige, Irene Mayaka miongoni mwa wengine. Tamko la kiongozi wa ODM pia linajiri baada ya mitandao ya kijamii kumzomea Raila siku moja baada ya kukutana na Rais William Ruto, ambapo waliafikiana kufanya mazungumzo ya taifa kama ilivyopendekezwa kwenye ripoti ya kamati ya maridhiano ya taifa maarufu NADCO. Rais aliwaalika watu 150 kwenye mkao huo wa Jumatatu, ambapo vijana wametakiwa kuwa na uwakilishi. Swali ibuka ni je, Raila atahudhuria au kushiriki kwa ukamilifu baada ya matamshi yake kwenye mtandao wa jamii?
Hajasema anaenda kuongelea Gen Z. Gen Z wamesema wako leaderless, walimwambia yeye sio kiongozi wao, lakini baba, kuna watu wanaongoza. Sio kila mtu ako leaderless, sio kila mtu ako partyless.
If there were consultations about having a national dialogue, my view is those were hurried and there wasn't a full consultation.
Vijana wa Gen Z wamenukuliwa wakisema kuwa hapana haja ya kuwa na mazungumzo, kwani sio mara ya kwanza kwa mazungumzo ya taifa kufanyika. Aidha, wanadai kuwa matakwa yao yanafahamika na viongozi na kwamba sio lazima mazungumzo yafanyike ili yatekelezwe.
Agwambo, what are we bonging with them? Like, on a serious note, what are we bonging with them? You've been bonging. Umekuwa ukido these dialogues and you know how they end.
Anatulinganisha na mambo ya Ruto kusema mambo ya dialogue. As we don't want any dialogue. With the millennials, we championed for his presidency. It didn't come through. And now it's the Gen Zs. Still tena nataka tena kuwa mess tena.
Hii sio mara ya kwanza Ruto na Odinga kuungana ili kudumisha amani nchini tangu Ruto kuchukua usukani, huku Wakenya wakihisi wamesalitiwa, kwani wakati huu Raila Odinga hakuchangia lolote kwenye maandamano ya kizazi hicho. Mwaka 2023, baada ya vifo 75 kurekodiwa wakati wa maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza na kufuatia kuingilia kati na rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo, Raila na Rais Ruto walikubaliana kuwa na mazungumzo ya maridhiano ili kutuliza joto la kisiasa. Kwenye mabango na machapisho yaliyowekwa kwenye mtandao wa X, vijana hao wanamsuta Raila Odinga kwa kujaribu kuteka nyara mchakato walioanzisha kwa ajili ya maslahi yake binafsi ya kisiasa, wakithibitisha kwamba hawana kiongozi na hawajaitisha mazungumzo yoyote, wakisema matakwa na matarajio yao yanaweza kutekelezwa bila mazungumzo. Baadhi ya viongozi wamekuwa wakiwaunga mkono vijana wa Gen Z kwa majuma matatu yaliyopita hadi walipokutana na Rais William Ruto siku ya Jumanne na kuunga mkono ajenda ya mazungumzo. Grace.